Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ninafahamu kazi ya kuongoza ni ngumu, na saa nyingine unajenga maadui wengi, lakini unajenga pia marafiki wengi, kwa sababu wanaoonewa ni wengi, na hao wanaoonewa ndio wanaoniombea. Naomba msichoke kuniombea ili niendelee kulitumikia taifa hili.
Na sasa mtazamaji, tukuwekee yote hadharani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Watanzania kutoamini mitandao ya kijamii inayopenda kuchapisha taarifa za uongo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo mkoani Njombe mara baada ya kushiriki swala ya Ijumaa katika msikiti wa wilaya ya Njombe, ambapo amewataka Watanzania kuwa watulivu kwa kuwa Rais Dr. John Magufuli yupo salama na anaendelea na majukumu yake.
Nataka nionyeshe masikitiko yangu kwa baadhi ya Watanzania ambao hawapendi maendeleo yetu, wamejawa na chuki tu, wamejawa na husda tu na kutaka kushuhudia taifa hili likiporomoka, wakiwa hawako ndani, wako nje huko, na kutamani kuwachonganisha Watanzania. Kuanzia juzi hata leo asubuhi nimeona Watanzania wenzetu wenye husda, tena wako ndani ya nchi, wako huko, wanashawishi vyombo vya kimataifa viseme rais wa Tanzania anaumwa, kajifungia. Wako huko hawako hapa. Sisi tuko ndani, tuko kimya. Hizo ni chuki tu, husuda tu. Lakini wengine tunawajua, baba zao, mama zao, wadogo zao wako hapa, na wanaona fahari kuisema vibaya nchi yao wakiwa huko. Nataka niwaambie Watanzania, mtulie, uongozi wenu upo. Mlimpigia kura nyingi Dr. John Pombe Magufuli, anaendelea vizuri, ameunda serikali yake, tunaona mafanikio katika nchi hii. Shehe wa mkoa amesema uchumi umepanda. Ni kweli tuko uchumi wa kati, ni kwa sababu rais wetu anajua matamanio yenu, anaendelea kupanga mipango mbalimbali. Kumzushia ugonjwa ni chuki. Yaani sasa mie niseme wewe unaumwa, halafu nikafurahi sana hilo na kuwashawishi watu wengine waamini kama wewe unaumwa, na lengo zuri mie kwako inawasaidia nini? Atoke aende wapi? Aje nje, aje afanye nini? Ushamkuta siku moja anazunguka Kariakoo rais, ushamkuta Magomeni huko anazunguka. Rais ana mpango wake wa kazi, sio mtu wa kuzurura. Lakini itifaki ya serikali wote mnaijua. Baada ya rais ana msaidizi wake, makamu wa rais, ana waziri mkuu, kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji wa kata, mpaka kijijini kuna afisa mtendaji wa kata. Jana jui kama wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya kazi kubwa sana kule Chato, na alipotoka Chato kapita Nyakanazi kupitia Biharamulo, kapita Kahama, kafanya ziara siku tatu, kaenda Tabora akipitia Nzega na Tinde, katoka hapo kaja Dodoma, kafanya kazi, kaja Dar es Salaam, kazunguka mkoa wa Dar es Salaam. Nani ajui haya? Na juzi kaapisha, unataka toke tena azunguke nchi nzima. Sisi tunafanya nini? Nini umuhimu wa kuwa na mawaziri wakuu, mawaziri wakuu wa mikoa? Azunguke yeye bila mwaka mzima.
Wakati wa kufanya kazi za ofisini, acha sisi tufanye kazi, na ndio kwa sababu tuko hapa leo. Hivyo mlitegemea baada ya kumaliza mkoa wa Dar es Salaam angekuja Njombe kwa kuunganisha? Ana majukumu mengine ya kiofisi, anazungumza na nchi mbalimbali, ana mafaili chungu nzima. Sasa akikaa huko anapitia nyaraka zake, anasema mgonjwa huyo atoke, atoke kwa ratiba yako au kwa mpango kazi wake. Rais ana mpango kazi na hawezi kutoka nje kwa maagizo yako wewe, tena huko nje huko atoke nje, unataka afanye hawana zurura, useme anazurura tu. Tumewashughulikia Watanzania, mwe na amani. Rais wenu yupo timamu, anachapa kazi, na sisi wasaidizi wake tunatembea kufuatilia miradi iliyoletewa fedha za serikali kwa ajili yenu.
Amewataka Watanzania kuendelea kuliombea taifa na viongozi, huku akitakiwa kukemea roho za chuki na kuhimiza kupendana.